Wakati Mahakama Kuu ikitoa uamuzi wa kesi hiyo, Bunge la Tanzania nalo limetoa ratiba ya kuanza kushughulikia muswada huo kupitia vikao vya kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria, ambapo wiki hii itaanza vikao vya kupokea maoni ya wadau juu ya mswada huo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani na mwanamrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman wamekubaliana Jumatatu kushughulika na ghasia huko Yemen, ikiwemo kuwezesha sitisho la mapigano katika mji wa bandari wa Hodeida. Ubalozi wa Marekani huko Saudi Arabia umeweka picha katika mtandao wa Twitter zinazoonyesha Pompeo na Prince Mohammed bin Salman wakiwa pamoja na kusema suluhisho la kisiasa ni njia pekee ya kutatua mzozo. Tangu mwaka 2015, Saudi Arabia imeongoza ujumbe wa kufanya mashambulizi ya anga na juhudi nyingine za kijeshi ikisaidia serikali ya Yemen katika mapambano dhidi ya waasi wa Houthi waliochukua udhibiti wa mji mkuu na maeneo mengine katika nchi. Marekani imetoa msaada wake wa ujazaji wa mafuta angani katika kampeni hiyo ya Saudi Arabia. Mwezi Desemba mwaka jana, Baraza la Seneti la Marekani lilipinga kwa kupiga kura ya kutaka Marekani kusitisha msaada huo. Baraza hilo pia lilishutumu Saudi Arabia kwa kumuua mwandishi wa habari Jamal Khashoggi alipotembelea ubalozi wa Saudi Arabia huko Istanbul.